Jambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu, karibu kufata taarifa ya habari. Tunaanza tukizungumzia mtu mmoja aliyefariki, ni mwili usiokuwa na uhai umekutwa majira za asubuhi ya hii tariki 8 Oktoba 2021 eneo za Kazaro katika kata Panzi, tunakuwa katika mtaa wa Ibanda. Shirika la raia yasema ni akina baba moja wa jamana ambaye amekuwa mtembezaji wa basi huyo ambaye amefariki, yasema shirika la raia. Upande wake David Chikuru, kiongozi wa shirika la raia katika mtaa wa Ibanda, aalika wakuu viongozi kukomesha hali yote ya kutumia pombe kiolela na ambayo inakuwa na maafa kadhaa katika maisha la wakaaji. Habari zingine tuseme ya kwamba miungano za shirika la raia na zile za kizalendo za omba kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukosoa hatua yake ya kumtaja Tommy Tambwe kama vile kiongozi wa mradi husika na kujiorozesha kwa wanaokuwa katika vikundi vyenye kumiliki silaha na mambo kadhalika. Mingano imeyasema kusapoti mradi yake rais wa Kongo ya Kidemokrasia, ila hazikubaliane na hatua hiyo, na kualika kumsikiliza kiongozi makamu wa shirika la raia Nene Bintu katika tangazo iliyowekwa hadharani kunako shirika la raia mjini Bukavu.
Kwa leo tunasema kwamba tuliona ya muhimu kuandikia tena rais wa nchi kwa kurenouveler déclaration yetu tuliyofanya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu ya kusema kwamba sisi hatuko d'accord na rais kwa kunommer ule mutu. Tunajua kwamba Wakongomani kati yao kuna wengi ambao hawana damu mikononi, ambao wanaweza kufanya kuendelesha vizuri ile programu katika nchi yetu. Donc sisi tunasema kwamba tunaendelea kuappuyer ile programu, lakini tunaomba rais wa nchi aweze kurudia kuarrêter ordonnance yake kwa kutafuta mtu mwingine. Na kama tulisema tufanye hii mise au point leo, sababu tuliona kuna miungano ya shirika za raia wa Ituri, wa Nord Kivu na wa Sud Kivu ambao walitupinga na kusema kwamba kama wanamwappuyer, na sisi tukaona kama ni miungano ambao ni za uongo na walijibaser kwa mapromesses fulani fulani za kwamba watatiwa katika vikundi mbalimbali vyenye vitatumika katika hiyo programu.
Tuzungumzie pia kuhusu kuanzishwa rasmi kwa kulipa. Imekuwa ni kipindi ya tatu ya wale ambao wamekuwa wakitumika hapo zamani katika jimbo la Kivu Kusini. Ni waziri nchini husika na kazi na pia kujigharamia kisha kumaliza kazi ndiye ameendesha sherehe hiyo, na si mwingine ni anayekujulikana kwa jina la Claudine Ndusi. Yote imekuwa mnamo chumba cha CNSS jimboni Kivu Kusini, tendo ambayo imefurahisha wanaokuwa wasimamizi wa CNSS katika jimbo la Kivu Kusini. Na kutaka kumsikiliza hapa kiongozi wa CNSS ambaye ameridhishwa na hatua ambayo imeendeshwa na waziri na ambao pia wale ambao wamefaidia.
Mutusaidie bababa ba employeur kwa hiyo madécisions bakuwa banakamata kwa kuaméliorer kitu ya bazee hapo Bukavu parce que tuko na masites tatu mu Sud Kivu, tuko na Bukavu, tuko na Uvira, tuko na Fizi.
Na pia waliofaidia wamekuwa na hisia za furaha kuona ya kwamba wamepewa pesa hiyo na kuona wengine ya kwamba malipo yao yatatoka kutoka 2020 franga za Kikongomani hadi 3020 franga za Kikongomani. Moja kati yao aeleza ifuatayo.
Furahi kidogo sababu tunapata ministre anatoka Kinshasa na anakia kutulipa franka yetu ya trimestre ya tatu, na furaha kubwa ni kusema kama tuongezea kidogo, tulikuwa tunapata mbele 220,000, kwa leo tunakuwa na 320,000. Tunaona kama tunaongezewa 100,000 juu, iko furaha kwetu sababu furaha kidogo sababu tuna.
Kwa ujuzi ya wapashaji habari kuhusu mazungumzo na hasa zaidi kupingana na rumors zote zinazokuwa zikiendeshwa kuhusu maradhi ya coronavirus. Shabaha ya kikao ambayo imeendeshwa katika jimbo la Kivu Kusini kwa mradi Breakthrough Action ambayo imeendeshwa na USAID, imepewa ufadhili wa USAID na inakuwa katika jimbo la Kivu Kusini. Ni wakati wa kikao hicho ndio viongozi wa upashaji habari wamekuwa wakipewa mafunzo na kipaumbele Kuhusu swala hilo, katika masemi yake, moja kati ya wasimamizi wa mradi hiyo Jean-Claude Dinanga akasema ya kwamba imekuwa ni muda kwa ajili ya kupingana na rumors zote na hasa zaidi kupana mbinu na kipaumbele kwa wapasha habari ili kugundua hali imekuwa namna gani. Kikao ambapo wamehudhuria wanaotumika katika sekta ya afya na watu kadhalika kutoka katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na penginepo. Jean-Claude Dinanga afasiria.
Kusaidia wandugu wetu wa journaliste kama maradio, matelevision, kubapatia ujui wala kwa juu tunaona kwa hii wakati kunakuwa problem ya hii maladie tunaita COVID. Na COVID watu wanakataa ke COVID haiko, na jamaa ya bandugu wetu ba mingi ni benye kupotesha bandugu, ni benye kufariki na ni benye kutwacha. Njo kwa maana USAID anapeleka financement yake kwa Breakthrough Action eko natumika njo kucapaciter benjetu banatangaza habari kwenye mashine ya television na radio njuu ya kupeleka habari ile habari ifanye ke batu baitike ya kweli vaccin inakuwako na watu wadivaccine wabebe ile ndui na waitikie kama ndui inasaidia, na kama population yote inaitika kubeba ile ndui, tutavunja hii maladie ya COVID.
Sikukuu ulimwenguni ya posta ni tariki 8 kwa mwezi wa 10 katika jimbo la Kivu Kusini. Mara ya pili mfululizo posta kuu imeungua, wakati kwa sasa watu hawayatumie tena, ingawaje inakuwa na kazi ya muhimu katika jamii.
Nafasi hiyo ambayo ilitakiwa kuwa posta kwa ajili ya kuwa nachukua vibarua na kutuma ni nafasi ambayo haitumiki vilivyo, hasa zaidi ukizingatia teknolojia ya kisasa, ila watu bado walikuwa wangali na matumaini, pengine ingali inaweza ikawezekana kwa kuwa natuma vibarua na kuchukua mizigo toka ndani ya ndege. Matumaini hayo yote yaligeuka maji kisha kuungua kulioripotiwa mnamo posta hiyo. Bahati mbaya, mkasa wa moto ulioripotiwa na kupelekea zaidi ya ofisi 118 zikiwemo media, nafasi za kuandika, ofisi za wanasheria na kadhalika. Upande wa serikali wanatakiwa kutazama cha kufanya, sababu hapo mbeleni nafasi hiyo ilikuwa imeshageuka soko. Kibaya zaidi, kisha miaka 10 iliyopita kuna mkasa wa moto ulioripotiwa, lakini haukupana mfano. Watu waliendelea kutumia posta hiyo kivibaya na kuigeuza soko, na haikuweza kuvumilia uzito wa ofisi na kupelekea mkasa wa moto inakuwa sasa mwezi mmoja. Wakati huu watu wengi wanakuwa wakiteseka wapi kwa kutuma mizigo ama wapi kwa kuposta vibarua vyao. Na ijapokuwa hiyo kunaendelea kuripotiwa vurugu za watu wanaopata misaada yao wahanga. Wengi wao wanasema kwamba wanaopata misaada sio wahanga wa kiukweli. Ukweli unakuwa wapi? Hawa wanakuwa wakipanda kwenye meza na kuomba waweze kupata misaada yao toka kwa viongozi, sababu ni wao ambao ni wahanga wa kweli. Wanaomba serikali iweze kutuma watu uwanjani ili kuendesha utafiti na kuwarudisha katika haki yao.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kwa radio na television Ngoma ya Kivu.